Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndani ya bunge anasema hivi, yuko Yuda tena anajipitisha makanisani, ambaye Yuda anaisaliti serikali ya Rais Samia. Yupo. Na mimi namwambia Nchimbi, nimemwambia jana pale wapi pale Mangola, huyo Yuda aliyekuwa anatajwa ni wewe, ni wewe. Sasa kabla hujajinyonga njoo huku. Ama msemaje jamani? Ni yeye. Sasa hatari kubwa ninayotaka kusema hapa ni ipi? Hatari kubwa ni kwamba ukiona na mgogoro wa kiwango ambacho mtu anayeitwa mbunge mmoja anaweza akamsema anayeitwa makamu wa rais ndani ya bunge, alafu spika amkemei huyo mbunge mmoja. Nchimbi anatakia elewe hivi, yule mtoto yule Simai, hayo maneno hakuyapata barazani, ameyapata kwenye kikao kikubwa. Sasa kikao kikubwa kinachomzidi Nchimbi kitakuwa ni cha Mungu, kama sio cha Mungu ni kikao cha Samia. Sio kama umeelewa? Ukija nyumbani kwangu mimi, sio mtoto wangu,
Alafu ghafla mke wangu akawa akuheshimu, watu wangu hawakuheshimu. Maana yake mimi mezani wakati tunakula na familia yangu nilishawahi kukuongea vibaya kwa familia yangu, si ndio? Sasa ukiona mbunge wa kawaida anamsema, anamuita makamu wa rais Yuda, alafu naibu spika ndani ya bunge amwambie futa hiyo kauli, maana yake huyo mbunge hayo maneno ameyasikia wapi? Nyie kuna maneno hapa mkiyasikia kuhusu sisi mtasema maneno yametoka kamati kuu, sio? Kwa sababu kuna maneno mpasi kuyasikia. Maana yake ni nini? Serikali yao sio moja na haiwezi kutulia kwa sababu peoples, serikali haiwezi kutulia kwa sababu wanadamu za watu. Mungu kwenye Biblia alimwambia Kaini hivi, Kaini, yuko wapi ndugu yako Abeli? Kaini akajibuje? Mimi sio mlinzi wa nini? Wa ndugu yangu. Mungu akamwambia damu ya ndugu yako inanilia. Samia, sikiliza, hii damu iliyolala chini kwa utekaji, uonevu, maumivu mbalimbali yaliyosababishwa na watu mbalimbali kupitia serikali na chama chako, hii damu itanena. Hii damu itasema kwa familia zenu, itasema kwako, itasema kwa wajukuu zenu, itasema, itasema, itasema. Na laana hii itakaa juu ya watu wote wa Chama cha Mapinduzi. Wao ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, hawajui hata wamepata kura ngapi huko bungeni, kwa sababu ya uhalifu wa damu. Umeshiriki damu na kutangazia leo, utaanza kuona balaa kwako kuanzia wiki inayokuja kwa jina la Mungu. Ndugu zangu, fimbo ya Mungu inakuja mbele. Hawa watapata tabu, watalikimbia bunge, watalikimbia bunge, kwa sababu huwezi kusema hili jambo ni la rais tu na la makamu wa rais. Wewe mwenyewe umekuwa diwani, umekuwa mbunge na unajua umeiba kura, umesababisha maumivu, watu wamekufa, watu wameteswa. Laana hii ikae juu yako. Sasa watu wa Karatu, nyie hamkupata majanga makubwa, lieni na wanaolia. Msisikie vizuri, kwa sababu hamna misiba majumbani kwenu. Yoyote aliyekufa Katoro, Geita, Kahama, Dodoma, yu kama amekufa kwenye uchaguzi huu, amekufa kwenye mambo haya, hiyo damu inakuhusu wewe, hiyo damu inakuhusu wewe. Kuweni imara, msiishi maisha ambayo hayana thamani. Wengi hapa mnasema mheshimiwa, mimi ni muoga kama nyie, lakini nimechagua kupuuza uoga kwa sababu ya mambo ya msingi tunayopigania. Na nimegundua hivi. Sasa mheshimiwa, huwa mnauliza hilo swali, mbona ulikimbilia Canada? Jamani, mimi niliwaambia hapa Canada, tulisikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia. Wewe ungesikia sauti ya Bwana ungefanyaje wewe? Unafanyaje? Yesu, Yusufu mwenyewe alipataga hiyo story, si mnakumbuka? Yusufu, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita. Herode akafa, Yusufu akaambiwa chukua mama na mtoto rudi home. Na mimi nimeondoka, wakanishika Kenya, wakataka kunirudisha. Mungu akaniambia usiogope, utavuka. Nikavuka. Nimeenda, nimekaa huko, sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo tena, sasa unaweza ukarudi. Leo tuko Karatu. Na yule aliyekuwa anataka roho yangu yuko wapi? Yuko Chato. Sasa utaacha kutii sauti ya Mungu? Nachosema ni nini? Hapa watu wote wote mpaka watoto. Unaona wanangu hao waliokaa mbele hapa, miaka 100 ama 80 nakuja kutoka sasa, hawatakuwepo mtu hata mmoja hapa. Naongea uongo? Hakuna atakayekuwepo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.